Tulikuwa na mtihani mkubwa wa uchaguzi katika taifa letu la Kenya, na nasimama hapa mbele yenu kwa heshima kubwa kuwashukuru Wakenya wale wote tulienda katika uchaguzi, tukachagua ma MCA, tukachagua wabunge, maseneta, governor, na mimi pia nikabahatika mkanichagua kama rais pamoja na deputy wangu. Nasimama hapa mbele yenu kusema asante sana. Asante sana kwa kutupa nafasi mimi na wenzangu tuliochaguliwa na wao katika nyadhifa mbalimbali, na kuwaahidi ya kwamba mimi kama rais nitaungana na viongozi wenzangu, ma MCA, wabunge, maseneta, magavana, ili tushughulike na mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. And I want to commit myself, as I did, that we are going to work together with all leaders elected at all levels so that we can focus on the development, the progress, and the prosperity of our nation together as leaders. Najua ya kwamba wachache wetu, mbali na kuwa na mirengo tofauti tofauti ya kisiasa ambayo ni kawaida ya demokrasia, wachache wetu walijaribu kutugawanya kwa mirengo ama kwa sehemu za ukabila. Mimi namshukuru Mungu ya kwamba wale waliojaribu kutugawanya kama vikundi ya kikabila hawakufaulu. Na nawashukuru Wakenya wote kwa sababu walikataa, walikemea, na sote pamoja tukashinda njama za ukabila katika taifa letu la Kenya. Na tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa na mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tulikuwa na uchaguzi ambao ulizima mambo ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Na jambo la pili, tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa ni historia kwamba tulikuwa na uchaguzi wa amani katika taifa letu la Kenya. Na kwa msingi huo wa kuunganisha Wakenya na kuondoa ukabila katika siasa zetu, na katika msingi wa kuweka amani katika taifa letu la Kenya, mimi nataka niwaambie Wakenya, huo msingi, mimi na wenzangu hawa ambao wamechaguliwa pamoja na mimi katika sehemu mbalimbali, tutajenga juu ya hiyo msingi kuhakikisha ya kwamba sote tunaungana kama taifa